Asante sana. Basi kwa sababu mama pamoja na binti yake wanashare tarehe ya kuzaliwa na kila mmoja ana keki yake naambiwa. Sasa basi nadhani tuanze na mama, au sio? Tuanze na mama kwa kumwimbia happy birthday. Wakati anapokuwa anakata.
Yeah.
Mike jamani. Are you okay?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama.
Happy birthday to you.
How old are you now? How old are you now?
80. Jamani, nilitegemea makofi na vigelegele kwa timu Nandy kwa ajili ya mama. Mimi najua bila mama tusingekuwa tunamjua leo the African Princess. Si ndio jamani? Basi shangwe na vigelegele viwe kwa wingi. Salma, wache watu wapige vigelegele. Ni nini? Kinachonishangaza, Nandy alisema kila mmoja na keki yake, ila sijajua ni nini kinakufanya unaenda kukata keki ya mama wakati na wewe una keki yako. Basi sawa, wakati mama tayari amekwisha kukata keki yake, basi wakati huu ni wakati mzuri kwa ajili ya Nandy, the African Princess, the birthday boy, the birthday girl, birthday boy tena. Au nimeongea kwa niaba? Kwa niaba? Sio mbaya. Sio kuna wengine wameposti picha nyingine tofauti. Basi sawa, kwa ajili ya birthday girl tuweze kumwimbia happy birthday na aweze kukata keki yake. Nitahesabu mpaka 3 na tutaanza kumwimbia happy birthday wakati huo akiwa anakata keki. 1. Au ndani wazungu ni wengi. Tupo pia. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jamani, kwani mna njaa? Subiri kwanza. Kwani mna njaa? Humu ndani leo kuna vyakula, mtakula, mtakunywa, mtaviacha. Kuna buffet ya kutosha, kuna nyama choma, yani kuna kila kitu. Kwa hiyo msijali, mkipoteza sauti mtazirudisha, au sio? Basi tuanze kwa shangwe. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
How old are you?
Mnanitegemea eh? How old are you now? 40. Kwa hiyo ni nusu ya mama, sio? Basi wakati tukio zima la kukata keki likiwa linaendelea kukamilika, ni pale mwanzo wakati nawaleta kwenye meza ya keki, nilimuomba mzee wetu, mzee Charles Mfinanga, aweze kuwasindikiza mabinti zake, binti yake mkubwa na mdogo. Basi wakati huu pia naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mzee wetu, mzee Charles Mfinanga, Aweze kuwalisha keki kwa pamoja mabinti zake hawa ambao wameshare siku ya kuzaliwa. Karibu sana baba. Ndio tupige makofi. Nilikuwa nawaza sasa kweli baba kaamua first lady awe binti yake na kumwacha ubavu wake. Kumbe baba Sam sintanie wewe. Nataka nianze kwanza na kipenzi changu alafu niende kwa binti yangu. Asante sana baba. Basi wakati huu baba atakwenda kumlisha keki binti yake. Wakati huu naomba basi wale mabinti wa mzee Charles Mfinanga waweze kusogea kwenye meza ya keki. Kitu ambacho ulikuwa ukijui pia kuhusiana na hii familia, kuna mabinti tu, tena wote ni wazuri, ni warembo, na wa kwanza tayari kidole kimependeza. Kwa hiyo we are very sorry. Wa pili pia soon inshallah. Huyu mdogo kwanza bado anasoma soma. Kwa kama kulikuwa kuna mabinti huko mlikuwa mnamuita muita nani jamani, hana kaka. Hana kaka. Ana dada tu. Basi naomba wakati huu kabla Nandy hujaenda kuwalisha ndugu zako, muweze kuchukua nafasi hii wewe pamoja na mama kuweza kulishana keki, alafu pia mtaweza kumlisha baba keki, then tukio zima la kuwalisha ndugu zako keki litakuwa linaendelea. Wakati huu pia naomba nimkaribishe pia mama aweze kuchukua kipande chake cha keki. Na hapa sasa jamani, nitamwachia mama uamuzi aufanye yeye, aweze kumlisha baba keki kwa namna yoyote ambayo yeye anajisikia. Karibu. Okay, so hilo lilikuwa ni zoezi zima la kulishana keki, lakini Mami Baby kutoka Clouds FM alikuja akaning'ata sikio akaniambia, Ami, unajua pia kwa leo dada yake na moja kati ya celebrity mkubwa tu hapa Bongo amezaliwa pia siku kama ya leo. Kwa hiyo ana share birthday na Nandy, lakini pia ana share birthday na mama yake mzazi na Nandy. Na si mwingine ni dada yake na Rosa Ree. Karibu. Naona watu wanaguna. Sasa mbona Rosa Ree jamani hana mwili kama dada yake? Jamani tumetofautiana. Huyo ni dada yake na Rosa Ree. Anatimiza miaka kadhaa pia siku ya leo. Happy birthday to you. Miaka mingapi?
Same date, same date, same month, same everything.
Same year.
Same year.
28.
Yeah.
Wow. Happy birthday to you.
Naitwa Regina. Rosary Regina. Happy birthday, Regina. Basi naomba niwaombe baadhi tu ya wawakilishi wa wasanii. Nitaomba pia na baadhi ya wawakilishi wa watangazaji waweze kusogea kwenye meza ya keki. Lakini wakati huo naomba nisiwachoshe baba pamoja na mama, tuweze kurejea kwenye siti zetu. Shughuli hiyo tumwachie the African Princess. Naomba nisiwachoshe mama pamoja na baba waweze kusogea kwenye meza yao, alafu shughuli nzima nimwachie the African Princess. Haya, najiuliza mbona jamani Salma haondoki? Ni nini? Kumbe hajala keki. Ni nini jamani? Basi wakati huu mama anachukua kipande cha keki kwa ajili ya kuweza kumlisha binti yake wa kwanza kabisa, first born, ambaye nimemwambia jamani huyu tayari. Basi wakati huu naomba mama pia achukue kipande cha keki aweze kumlisha mziwanda. Wanaitaka mziwanda au kiziwanda eh? Mziwanda wa mama Nandy. Na Naomi pia anachukua kipande cha keki kwa ajili ya kuweza kumlisha mama. Makofi jamani na vigelegele. Basi wakati huu kabla mengine mengi hayajaendelea, nitaomba niwakaribishe baadhi ya wasanii wakiwa ni wawakilishi tu wa wasanii wachache ambao tuko nao jioni ya leo, lakini pia nitaomba pia baadhi ya watangazaji wakiwa ni wawakilishi wa watangazaji wengi ambao wamefika hapa waweze kusogea kwenye meza ya keki kwa ajili ya kulishwa keki. Kwa niaba ya wasanii wote naomba nimkaribishe Barnaba. Unaweza ukasogea pia na ubavu wako. Basi kwa upande wa watangazaji wapo wengi, sitaweza kukaribisha wote, lakini pia kwa niaba yao naomba nimkaribishe the MVP, half man half amazing, my brother, karibu sana. Lakini pia kutoka Clouds FM naomba nimkaribishe. By the way, the MVP ni kutoka WCB Wasafi. Kutoka Clouds FM naomba nimkaribishe Mommy Baby. Karibu. Jamani,